Mimi naweza sema wewe na kina nani mmempokea Adam yani akiwa mchali, yani mkaona sasa huyu anaenda huyo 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 mpaka Adamu huyo hapo.
Adam alikuja katika shindano fulani vile la search ya Bamba Stars.
Okay.
Umeona, lakini bahati mbaya kupata nafasi. Nafasi ya kwanza ilichukuliwa na jamaa mmoja hivi anaitwa Agape, sijui yuko wapi siku hizi.
Agape Msomali.
Ehe.
Ah.
Lakini katika wale ambao walikuwa wamebakia hawajapata nafasi, Adamu alikuwepo.
Yeah.
Sasa kampuni walikuwa wanaona kama hao wana uwezo, lakini hamna sehemu ya kuwaweka.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanarandaranda tu pale.
Mjengoni.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikamchukua Adam, nikamchukua dada mmoja alikuwa anaitwa Sofia, alafu na Bandago.
Mhm. Mm. Yeah.
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa anafungua radio station Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo nikawatupa kule. Jamaa alikuwa anataka watangazaji, nikamwambia bwana, mbona kuna madogo hapa wakali tu.
Vichwa. Yes.
Umeona? Kwa hiyo akaja akajichagulia wale watatu akaondoka nao akaenda Mbeya. Kwa hiyo alikaa Mbeya kwa muda kidogo.
Eh.
Baadaye nadhani kule Tulu ajabu.
Tolu ajabu.
Tolo ajabu ndio ilipozaliwa kwa watu mbili.
Eh.
Kwa hiyo baadaye ikashindikana, akarudi town tena. Nafasi zikaanza kutoka Star Clouds, mara yuko ndani ya boat naye.
Ah.
Yeah.
Noma sana, noma sana.
Safi sana, safi sana.
On 16th Adam amekuwa na utaratibu wa kutoa mangoma kila tarehe 16. Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi. Nadhani mwaka uliopita kama sikosei, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Adamu amevifanya kwenye game. Kuna vitu vingi sana amevifanya kwenye maisha yake ya redio na bado anaendelea kuvifanya. Kuna kitu gani ambacho hutakaa ukisahau alikifanya Adamu?
Ndio.
Aidha kwenye radio, lakini kwenye radio itakuwa nzuri zaidi.
Vitu vingi Adam amevifanya, lakini vikubwa viko kama viwili vitatu hivi. Cha kwanza ni uwezo wake wa kushika mic akiwa kwenye stage. Umeelewa? Amekuwa akiwavutia watu wengi sana, ana uwezo mkubwa sana, maneno yanatoka tu. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba amekuwa akiwasupport wasanii bila kujali trending na nini, umeelewa? Unajua watu wengi ambao wanashika wasanii wanaangalia mziki gani wanafanya. Watu wengi wanashika, mfano kama sasa hivi sijui kuna mapiano sijui nini. Kwa hiyo wanachukuliwa wale watu ambao wanafanya mziki wa namna ile, umeelewa? Lakini kuna ugumu fulani hivi kwa wasanii wa hip hop. Yaani msanii wa hip hop kupata label kibongobongo hapa au kupata airtime inakuwa ni ngumu kidogo, lakini Adamu alikuwa mpaka nadhani kuna wakati alikuwa na kipindi cha hip hop tu. Umeelewa? Amekuwa akiwasupport wasanii na amekuwa akiwasupport ma DJs, umeelewa? Na presenters pia. Kuna watu ambao walianzia kwenye kipindi chake kama wakina Simple the Boy, umeona, wakina Babu wa Kitaa, amekuwa akiwapa nafasi ambapo nadhani mara ya kwanza hata station ilikuwa hajui kwamba kuna watu wanakuja hapo kwenye kipindi na wanafanya kazi.
Sure.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Adamu amekifanya ni kukuza talents za madogo ambao wanakuja.
Wape mashavu
Yeah, hicho ni kitu kikubwa sana kwangu mimi.
Sawa sawa. Na tunapomzungumzia AD Plus ni mmoja kati ya watu ambao ni wafalme wa majukwaa, na alianza kuonekana kwenye jukwaa la Nyuki DJs, umeona, ambapo wewe DJ Venture ulikuwa ndo una coordinate pale Club Billicanas.
Club Billicanas, yes.
Hebu tupitishe kwenye safari ya Mchomvu mwanzo pale mpaka leo hii tunamuona
Of course, Club Billicanas Nyuki DJs ile Saturday Night Live tulikuwa tunafanya, tunapiga nani, tunatoa burudani ya disco, lakini at the same time tulikuwa tuna support local artist. Kila ikifika Jumamosi sisi tulikuwa tunafanya show na msanii. Sasa mtu ambaye alikuwa ana host ile show kwenye microphone alikuwa ni Gardner Giabash.
Kabisa.
Kwa hiyo muda wakati unaenda unaenda unaenda, nadhani majukumu nayo yakaongezeka, family na nini, umeona. Kwa hiyo Gardner akaomba kutoka. Sasa nani ata replace ile nafasi? Ukimwambia Dazan kidogo, bana ngoja kwanza nitacheki hivi na hivi. Ukimwambia AB Plus naye ana sita sita sana, unaona. Lakini kila ukiangalia unaona mbona madogo wana uwezo, umeona. Sasa na mimi kiukweli niko kwenye kazi nakuwa sio mimi, yani nakuwa mnyama kabisa yani.
Kabisa.
Umeona.
Tunakujua.
Kwa hiyo siku hiyo mbele yangu show karibia nataka kuanza, mbele yangu kwa Adamu nikampa mic.
Bandidu.
Bana leo na host show.
Wewe.
Jamaa akaniambia siwezi, nikamwambia mimi, nikamshikisha. Alivyoishika hivi Akawa ananiuliza, bwana brother, sijajipanga sijui nini. Bilikana zimejaa ile na watu kama 2000 ndani. Basi mimi nikaenda naye mpaka kwenye ngazi pale. Nikamwambia utaweza, utaweza, anasema siwezi. Nikamsukuma. Yaani ile wakati anapita juu ya watu ile akajikuta kwenye dancing floor.
Stage.
Na ambapo ndio ilikuwa stage yenyewe. Akawashtua, mambo vipi? Watu wakaitika, akaona mbona rahisi.
Venture safi.
Kwa hiyo baada pale gari likawa limewaka moto.
Venture umekuwa ni mtu ambaye pia unatoa nafasi, au sio, kwa vijana wapya. Unafanya issue za matangazo na AD Plus kwenye upande wa matangazo tunafahamu uwezo wake ni mkubwa sana.
Yes. Ndio.
Nataka uniambie, kwa mara ya kwanza wamekutana na Adam studio, unampa kazi ya kufanya tangazo, creativity yake iko vipi?
Adam mimi namweka katika, unajua mtu anaweza kawa ni multi talent, lakini mimi naangalia sana uwezo wa mtu zaidi. Of course Adam kwenye voice over simuoni sana, lakini Adam kwenye ubunifu ni mtu ambaye ana ubunifu mmoja mkubwa sana, na nadhani ikijulikana hivyo na watu wakaamua wamtumie, vinaweza vikafanyika vitu vikubwa sana. Wala si kwa sisemi kwa sababu yuko hapa, lakini mmoja kati ya watu ambao pia nimefanya nao kazi na nikaona ana uwezo mkubwa sana wa ubunifu ni Mina.
Yes. Yeah.
Umeelewa? Yaani nguvu yake naona nguvu yake kubwa sana katika ubunifu.
Maua mdogo wangu. Sasa.
Sana sana sana. Yaani naona Adam, namuona Mina. Yes.
Safi.
Noma sana. The rest is history, yeah?
Yeah. Real.
Pale alipopewa mic akaambiwa bana wewe maliza show leo, wewe ndo una host. Ah, bana wewe maliza na imeisha hiyo. Mpaka leo ipeli ile kwa lugha yake mwenyewe anatuambia.
Yeah.